Ni kutokana na kauli ya aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Mwina Kaduguda, kulingana na kauli yake ya kusema kwamba wachezaji wa Simba ni wachezaji wenye uwezo walioweza kusajiliwa kutoka Buza ama kutoka Tandika. Kauli hiyo ya Kaduguda sasa imekuwa ni gumzo nchini Tanzania kabla ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa Mwina Kaduguda awaomba radhi mashabiki wa Simba pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Simba kulingana na kauli yake aliyoweza kuizungumza. Amesema kwamba kauli hiyo alizungumza si kwa nia mbaya, bali alizungumza kama utani. Ameweza kuitoa kauli hiyo, sasa imekuwa gumzo nchini Tanzania, na hata mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa klabu ya Simba wameweza kumtolea maneno makali. Baadhi ya mashabiki waliokuwa nchini Tanzania wanasema kwamba hii kauli ni kauli ya kisaliti. Wengi wamemtumia message za kutisha na huku wakisema kwamba kauli hiyo utaijutia hapo baadaye. Wengine wameenda mbali na kusema kwamba inahitajika uwe afunguliwe mashtaka kulingana na kauli yake aliyoizungumza. Kauli hiyo aliitoa kabla ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkondo wa kwanza dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kaduguda ameomba radhi mashabiki wa Simba, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na kocha Abdulhaki Benchikha. Amesema kwamba kauli hiyo aliizungumza si kwa nia mbaya, bali kauli hiyo imekuwa kama ni utani. Hakutegemea hili linaloendelea kwa hivi sasa. Ameiombea Simba upate ushindi mchezo wa marudiano huko nchini Misri katika mchezo wa mkondo wa pili klabu bingwa.